Mvua inaponyesha jijini Dar es Salaam hugeuka kuwa kero kwa baadhi ya maeneo yakiwemo yenye mikusanyiko ya watu wengi, hasa kwa soko la ndizi la Mabibo maarufu kama Mahakama ya Ndizi. Mahakama Ndizi ni miongoni mwa maeneo yenye kero mvua inaponyesha, kwani soko hilo hujaa tope na kuwa shida kwa wapita miguu na magari yanayoshusha na kupakia mizigo katika soko hilo. Baadhi ya wafanyabiashara wamegeuza kero hiyo kuwa fursa ya kibiashara kwa kuwatoza fedha wateja wanaofika sokoni hapo kwa kuwapa mabuti ya kuwezesha kupita kwenye matope yaliyotapakaa sokoni hapo, huku wengine wakisafisha miguu ya wateja kwa malipo. Mwananchi Digital imefika sokoni hapo ilikuta zaidi ya wafanyabiashara 10 nje ya soko wakiwa wamepanga mabuti, huku wengine wakiendelea kusafisha kwa ajili ya kukodi kwa watu wanaoingia sokoni humo. Okay. Mmoja wa wafanyabiashara Rashidi Kasimu amesema mabuti hayo hukodisha kati ya shilingi 1000 hadi 7,000 hutegemea na muda mtu atakokuwa amevaa.
Naifanya kipindi ambacho cha kama msimu wa mvua ikinyesha, ambapo kwenye matope ndo mabosi wakiingia ndani, wanakuja hapa na wavalisha, wanaingia ndani wanarudi, basi ndio hivyo.
Unakodisha kwa shilingi ngapi na kwa muda gani labda mtu unamchaji?
Nakodisha kwa lisaa ambapo mtu atapoingia, kama utakaa kama kwenye dakika 15 dakika 20, basi ukitoka na bukujero. Kama utakaa masaa mawili matatu, basi ambapo ukitoka kama masaa matatu utaniangalizia hata 2000.
Na kama mtu anataka kukodi siku nzima?
Na kama mtu anataka kukodi siku nzima, tutaelekezana, unanipa hata 7,000 au 5,000.
Kuhusu swala la kuzingatia usafi katika kuwavalisha mabuti wateja wake, Kasimu amesema amekuwa akitanguliza kuwavisha mifuko ya nailoni miguuni ili kuepusha kupata magonjwa ya ngozi ya kuambukiza.
Na swala la usafi limezingatiwaje, kwa sababu kila mtu anadumbukiza miguu huku? Unazingatiaje usafi wa wateja wako?
Ambapo mtu akivaa akiingia ndani akitoka, lazima gambuti yangu nichukue na iosha ndani na ianika ikikauka. Pia akija mteja mwingine namvalisha na parcel, manake ni mfuko mdogo namvalisha mguuni kwake na ndo anadumbukiza naye anachukua anaingia ndani.
Kwa kipindi ambako mvua inanyesha mfululizo, ama gunboot yanakauka kwa wakati kweli?
Hawezi akakauka, ila kutokana na pea nyingi ambapo nitapokodisha umeingia ndani ninapoiosha, ukija wewe nitakuvalisha mifuko uingie tena ndani, ambapo mtu kama ukivaa kwa watu wawili naweza nikaiacha afu nakodisha nyingine.
Sara Nazaeri amesema kutokana na biashara hiyo kupamba moto kipindi cha mvua, amelazimika kufunga biashara yake ya kuuza mboga mboga ndani ya soko hilo na kukaa nje ya geti la kuingilia sokoni hapo, ambapo kwa siku anaweza kuondoka hadi na shilingi 100,000.
Hapana, mimi nafanya biashara ndani, nauza mboga mboga. Kwa hiyo ni mvua ikinyesha kama hivi napata fursa ya kuosha watu miguu.
Na kumosha mtu miguu ni shilingi ngapi?
200.
Kwa siku unaweza ukaosha watu wangapi miguu?
Kwa siku naanza kuosha watu kama 100 hivi.
Kwa hiyo unaondoka na kama kiasi gani kwa siku, mabuti na kuosha watu miguu?
Kwa siku naweza nikaondoka hata na 250,000.
150,000. Na biashara yako ya ndani ya mboga mboga?
Biashara ndani mboga mboga kama hivi mvua inanyesha, wateja hawezi kufika kule kwenye mboga mboga kutokana na maji nani tope jingi kule juu.
Licha ya wao kukodi mabuti hayo na kuingizia hela, sio kwamba wanafurahia hali, kwani na wao ni wafanyabiashara ndani ya soko hilo.